Kufanya recording ya nyimbo na shughuli zingine kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wote waliojitoa kwa hali na mali kutoa michango. Nilikuwa nikishuhudia michango hapa na washukuru sana jinsi mlivyojitoa kuhakikisha kwamba hii kazi ya Mungu imefanyika vizuri. Asanteni sana. Nawashukuru kwa namna ambavyo mmeniunga mkono katika kuifanya hii kazi, kwani peke yangu mimi nisingeiweza. Sijajuta kwa kuja Kagongwa. Sijajuta ushirikiano wa Kagongwa mlio nao. Nawashukuru na kuwapongeza sana. Wakati huo tukiendelea, nimesikia kanisa la SDA Mwandoya limetoa mchango wake. Ukweli ni kwamba ndiko huko nakotoka. Na kwaya ile ya Kaskazini imekuwa ikija hapa inaimba, na hata kipindi kile walikuja wakaimba hapa, baadaye tukapata ajali, tulipoteza ndugu zetu wengi, lakini kazi ya Mungu ikawa imefanya nini? Ikawa inasonga mbele. Na wengine walipoteza maisha, wengine wakawa walemavu, lakini kazi ya Mungu. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema? La pili ninalotaka kulisema ni kwamba ni ushirikiano uliopo wa Kahama, Kagongwa na jimbo langu la Kisesa na makanisa yaliyoko huko Kisesa, lakini pia mashirikiano haya naamini kwamba yataendelea. Kiongozi hapa aliwasisitiza, na mimi nataka nisisitize kwa sasa kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa kuchagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na serikali za vijiji. Nafasi za kujiandikisha ili upate nafasi hiyo na fursa hiyo mmetangaziwa kwamba ni tarehe 11 mpaka tarehe 20, kwa maana ya almost siku ngapi? 9. Kwa hiyo itumieni fursa hiyo vizuri ya kuchagua viongozi wazuri wacha Mungu, wanaoipenda kazi ya Mungu, watakayofanya kazi vizuri ya kuwatumikia wananchi. Lakini lingine la pili ni hizo kwamba mimi nimekuja hapa, Mheshimiwa mbunge katika dharura hizo alizokuwa nazo, na mimi kama mdogo wake aliniomba sana nimwakilishe, na bahati nzuri Mheshimiwa diwani amemwakilisha vizuri sana na mchango wake ametoa hapa, na mimi kama mgeni rasmi wa hii shughuli namshukuru sana, na Mheshimiwa diwani umefanya kazi nzuri sana ya kumwakilisha mbunge wetu. Na la mwisho, labda na mimi sasa nitoe mchango, au zinatosha zilizotolewa?
Yaani hilo ndio kwa nalisubiria mheshimiwa.
Labda sasa niseme kwanza, safari yangu ya kuja ni kuzifanya, lakini tu niwaambie kwamba msiniache kunipa taarifa. Nimalizie kusema hongereni, nyimbo zenu nzuri, mnaimba vizuri. Na mimi kwanza zile DVD nisije zikosa. Zile DVD ziko wapi kwangu? Nishapewa ya kwangu?
Hiyo nitakukabidhi mimi mheshimiwa.
Bado. Wakati naondoka hapa nisije nika na huu wimbo huu tunaoimba huu kwamba twendeni tukaifanye kazi ya tuwafikie watu. Haya, baada ya kusema hayo, na mimi sasa kwa sababu umenialika kuja hapa nitatoa shilingi milioni 2.
Amina.
Baba mchungaji, mimi nimemaliza, na niombe kanisa, niombe wageni waalikwa kwa moyo mmoja kabisa, mniruhusu sasa nipambane kuwahi huo usafiri wangu ili ratiba zote ziende kama zilivyopanga.
Leo tumekuwa na shughuli kubwa ya uzinduzi wa albamu ya kwaya, lakini pia imekuwa na changizo. Kwa nini imekuwa na changizo na kwa nini tunafanya changizo kwa ajili ya siku kama hii ya leo? Kusudi ni moja. La kwanza, kwaya zetu za Kiadventista ya Kisabato hazijiendeshi kibiashara, zinatoa huduma. Kwa hiyo kwa sababu zinatoa huduma mbalimbali ndani ya jamii, fedha hii kwanza tunaipeleka kwenye jamii, tunairudisha kwenye jamii iliyoileta. Lakini pia kwa nini changizo? Ni sehemu tu ya kuendeleza, kuwa na mwendelezo wa kazi zingine ambazo kwaya itaendelea kufanya, ndiyo maana kubwa ya kuchangia. Na kwa nini nyimbo? Nyimbo katika jamii yetu sote tunajua zinatumika ndani ya kanisa hata kwa shughuli za kisiasa. Wote tunahitaji nyimbo kwa sababu ni kivutio kikubwa ambacho kwanza kinawavuta watu, lakini nyimbo zetu zinakuwa tofauti na za wasanii kwa sababu zinawavuta karibu na Yesu, lakini pia zinaonyesha maadili tofauti tofauti Na kubadilisha baadhi ya watu tabia mbalimbali ambazo zinakuwa na mazoea mabaya, kama ambavyo leo tunashuhudia maporomoko mbalimbali ya maadili ndani ya jamii. Kwa hiyo nyimbo zetu kusudio kubwa ni kuwafundisha watu na kuwatoa watu kwenye maadili mabovu na kuwaleta kwenye maadili ambayo ni zaidi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Wetu na kukubali kuja kushiriki nasi katika siku hii muhimu ambayo kwaya yetu ya kanisa inaandaa historia ya uzinduzi wa albamu namba 3 iliyopewa jina la Kwa Nini Uwe Hivyo, ambapo kazi hii imeandaliwa kuanzia mwezi Februari mwaka 2024 na imeweza kukamilika mwezi Septemba, kuwezesha tarehe ya leo kuweza kuzinduliwa au kuwekwa wakfu. Kazi ya uandaaji wa albamu hii ambayo leo inazinduliwa imegharimu kiasi cha shilingi 2,400,000. Fedha hizo zimetokana na michango ya waimbaji pamoja na wafadhili wa kwaya. Ndugu mgeni rasmi, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Kagongwa ilianzishwa mnamo mwaka 1996 kama kwaya ya tawi ikijulikana kwa jina la Mhubiri, na mnamo mwaka 1997 ikatengwa rasmi kuwa kundi kutoka kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato Kahama mjini. Miongoni mwa waimbaji waanzilishi wa kwaya hii ni mgeni wetu Ayubu Yona Mangolio, ambapo mnamo mwaka 1998 kanisa lilitengwa rasmi, ndipo kwaya ya kanisa ikaundwa kwa jina la kwaya ya Kagongwa. Mnamo mwaka 2006 baada ya mtaa wa Kagongwa kuanzishwa, kwaya ilipendekezewa jina lingine la kwaya ya kanisa Kagongwa Kati, yani Kagongwa Central SDA Choir. Ndugu mgeni rasmi, toka kwaya yetu ya kanisa imeanzishwa, imekuwa na ongezeko la washiriki wanaojiunga na kwaya kutokana na kwaya yetu kuwa na kwaya ya kiuinjilisti. Kwa mwaka huu 2024 kwaya ina idadi ya waimbaji waliosajiliwa 64. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo, kwaya imefanikiwa kutoa huduma za uinjilisti kwa njia ya uimbaji ndani na nje ya kanisa, ambapo imekuwa mbaraka kwa jamii inayotuzunguka ya ndani ya jimbo letu la Ukanda wa Dhahabu na nje ya jimbo letu. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa wote, pamoja na malengo ya uzinduzi wa siku hii ya leo, pia tuna malengo ya muda wa kati ikiwemo ununuzi wa usafiri, yani coaster. Gharama za mahitaji yote ni shilingi milioni 108. Mahitaji yanayohitajika na gharama zake ni kama ifuatavyo: ufunguzi wa studio ya kisasa inayojumuisha mahitaji yafuatayo: sound card moja shilingi 600,000, monta mbili shilingi 1,500,000, ununuzi wa kompyuta desktop pamoja na kompyuta mpakato 1,800,000, headphone 5 ambazo zinagharimu shilingi 500,000, maiki 3 zinazogharimu 1,200,000, kinanda cha kisasa kinachogharimu milioni 4, ukarabati wa chumba cha studio unaogharimu 3,400,000. Jumla ya gharama za ufunguzi wa studio ni milioni 13.